Mama Msaga, napenda kwa niaba ya Baba Askofu kupatia pole sana kwa kufiwa na mwenzi wako na pia familia yote, na kwa namna pekee sana kwa upande wetu Padre Chesco Msaga kwa msiba huu ambao umetokea. Baba Askofu anakupa pole, na kama Baba Msaga Chesco alivyosema, alikwenda kumuona mzee kule Itigi, lakini basi ilikuwa siku zake za dakika zake za mwisho na Mungu akamchukua. Kwa nakupa pole wewe na familia yote ya Msaga. Lakini nilipokuwa nimesimama hapa, nilipokaa hapa nikashangaa, mbona sijamuona Mama Lulakwa, kuna nini kimetokea? Kumbe alikuwa amejificha pembeni. Mama Lulakwa, pole sana kwa shemeji yako kufariki pia. Napenda kutoa pole kwa wanashirika wote wa Damu Azizi, Baba Vedasto na wanashirika wote, mapadri wote wa jimbo la Singida, watawa, walei, na kwa namna pekee sana wana Manyoni. Baba Wambura, pole sana kwa kifo cha mzee wetu. Lakini kama Baba Bozeli alivyosema, mzee Msaga ametimiza wajibu wake. Miaka 89 si haba, ni miaka ya baraka na neema kubwa. Napaswa kumshukuru Mungu kwa yote na hasa kwa utume wake mkubwa ambao mzee Msaga alifanya. Sisi wengine tunajifunza kutoka kwake. Na kumbuka siku moja miaka ya zamani 2001, 2002 nafikiri, nilikuja kwenye kipaimara hapa. Sasa katika kuzungumza nikauliza, lakini kuna mtu yeyote ambaye anajua idadi ya mabenchi ya hapa kanisani? Mzee Msaga akajibu mara moja. Sikujua kwamba kayatengeneza yeye, leo ndio nimejua kwamba kayatengeneza. Nikasema ni jambo jema. Padre Ernesto Giza akasema bo, huyu anajua yote. Na kweli ni utume ambao amefanya vizuri, napaswa kumpigia mkono wa heshima, mkono wa shukrani pia kwa utume wake. Watoto mjifunze kutoka kwake. Lakini pia Mama Msaga, umati huu unaoona ni kwa ajili ya kwako wewe, kwa ajili ya baba na kwa ajili ya watoto wenu pia, kwa yale ambao mlikuwa mmeyafanya. Ndugu zangu, napenda kuwashukuru wote, tumuombee, tuige mfano wake. Sisi watu wa Singida tumepoteza kwa upande mmoja, lakini kwa upande mwingine tumepata mwombezi kama alivyosema Baba Bozeli, na tumepata mtu wa kututia changamoto kwamba kama mzee katika uzee wake aliweza kuimba mpaka siku zake karibu za mwisho, ni jambo la heshima kubwa sana. Kwa wanakwaya anasema poleni sana kwa kufiwa na mwanakwaya mwenzenu wa miaka nenda miaka rudi, tumuombee. Basi naomba niwaalike mapadri wa jimbo la Singida kwa ajili ya kumshika mkono baba yetu Chesco Msaga. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Wakati mapadri wanamshika mkono, tafadhali kwaya.